Niseme ya kwamba like a year ago we were promised tutakuwa na hii uwanja. Watu wengi waliona kama it was not a reality, na ukiangalia kutoka kwa picha zenyu itakuwa stadium noma sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ni nyinyi mko hapa na especially watu wa hapa kwangu Thika ndio wamepatiwa hii job. First nashukuru hao ambao wanajenga through our KDF kwa sababu hii uwanja iko under KDF, alafu wame subcontractor hawa wa Chinese. Hii ni project ya national government, na ningetaka kusema kwa wakati huu ambao munaweka base ya columns, nimeambiwa kwamba mko 10%. By the end of July tutakuwa 30%. Na kutoka hapo wanasema tukisema tufike mwezi wa 10 wa 11 mtakuwa ndio mnafanya roofing. Kwa hivyo ya kwanza nashukuru Rais kwa sababu ya kuagree kutupatia hii uwanja. Nashukuru KDF kwa sababu wanafanya haraka sana, akiwa in the next 4-5 months watakuwa wamemaliza. So I just want to thank you kwa sababu ninyi mnafanya kazi hapa. Nimwambie asanteni sana kwa kuamka asubuhi na kuwajibika na kusema muhesabiwe. Nimekuja kuangalia progress, nilikuwa nimetumwa last week, nikasema last week I was not available. Leo naenda kupatiana basari za hapa Chania. Kwa hivyo nikasema nipitie, nitarudisha niseme progress, we are doing well. Na vile alikuwa ameuliza whether we can hold our Jamhuri Day ile ya 12th December hapa, nitarudisha majibu mzuri sana ya kusema we'll be ready.